Almanusura dabi ianze kutoa rangi. Kibu Dennis Prosper amepita mbele ya Edward Charles Michael Manyama ameghairi safari. Kibu Dennis cheza pasi ndani kwa Pape Ousmane Sakho, penalty! Mzizima Dabi inashuhudia mkwaju wa penalty dakika ya 13 ya mchezo. Pape Ousmane Sakho baada ya kusababisha kadi ya njano ya kwanza ya mchezo yupo katika nafasi nzuri ya kusababisha goli la kwanza la mchezo kwenye Mzizima Dabi, na kapu la magoli huenda likaingia goli la kwanza hivi sasa. Pape Ousmane Sakho akichezewa ndivyo sivyo na nahodha Frank Raymond Domayo. Hakuwa na ajizi mwamuzi Erisasi anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba, ni mkwaju wa penalty, faida kwa Pape Ousmane Sakho. Ahmed Ali Suleiman Salula anaweza kuwa shujaa au anaweza kushuhudia timu yake ikiruhusu bao la kwanza katika mchezo huu dhidi ya Simba kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Rally Bwalya. Anahesabiwa 1, 2, 3. Rally Bwalya anaruhusiwa kucheza. Rally Bwalya amecheza mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman Salula, hero of the moment, ameshika kichwa Hassan Dilunga, anakuwa shujaa katika dakika ya 15 ya mchezo. Ahmed Ali Suleiman Salula. Simba wanapoteza nafasi ya kuongoza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Alikwenda mahala ambapo Rally Bwalya alichagua kupiga na akaucheza kwa umakini na umaridadi mno. Wako salama Azam Football Club. Taarifa ikufikie, mlinda mlango wa kwanza kucheza penalty katika NBC Premier League mwaka 2022 ni Ahmed.